Poa.
Uko poa?
Safi kabisa.
Sasa naona Fally Ipupa umeona sikupite kabisa, yuko Dar na ukasema huu muziki ni muziki ambao pia ninaupenda. Hebu ngoja nije.
Ya, ni mwanamuziki ambaye mimi namkubali sana, Fally.
Umesikia ujio wake da, ukasema leo ngoja nitokee kwa Stella na yake. Nani amekudesign hivi leo?
Ah, huyu anaitwa Chidi Suti Bega. Hakuna mwingine.
Umerudi nyumbani?
Nimerudi nyumbani. Nyumbani kutamu.
Bwana we, huko mtandaoni kwa kuna vingi sana vinaendelea kuhusu wewe, kuhusu maisha mengi sana ambayo yako huko. Tuanzie kwanza kwenye hichi ambacho kimetuleta hapa leo. Wewe umekuwa ukifuatia huu muziki kwa muda mrefu. Fally anashindwa kuongea bila kumtaja Diamond Platnumz kutokana na mafanikio ya muziki ambao waliufanya pamoja. Hebu zungumza hii.
Wenzetu ni wawazi, wenzetu ni wawazi na mtu anapofanya vizuri basi hawana budi kumpongeza. Fally ni mshikaji wa Diamond na Fally kafanya kazi nyingi na Diamond, zimeenda mjini, hilo halina unafiki. Hana budi muda wote kumtaja. Sasa Fally atamtaja nani? Pasipo Diamond. Mwenyeji wake alikuwa Diamond, lakini Diamond ndo hayupo. Kwa hiyo hana budi kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya.
Tuna wasanii wengi, kwa nini unahisi anazidi kutajwa yeye tu na wapo wengine?
Kwa sababu ni msanii ambaye anajitangaza kimataifa. Yaani yeye angalii, watu wengi wajua, wasanii wengi wa Tanzania wanaangalia soko la hapa. Diamond leo unaweza kumdisi hapa, lakini Diamond yeye yani hasira zake yeye anapambana kuwachuana na wa Nigeria. Yaani yeye kilio chake sio Burna Boy tu. Yaani yoyote anaitwa Nigeria, anaitwa Senegal. Yaani yeye anatamani Bongo Flava ifahamike dunia nzima, itambue kwamba Tanzania kuna muziki wa aina gani.
Maana kwa kuna Swahili Nation.
Ehe, ndio maana kuna Swahili Nation, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo yeye Diamond Fally kumtaja angalia kila mwanamuziki anayekuja Tanzania lazima mdomoni mwake kuna neno Diamond Platnumz. Yes, lazima Diamond atangulie afu wengine waje.
Moja kati ya wawakilishi pia ambao wako huko wanatuwakilisha show ya kwanza, lakini kumbuka kuna maneno mengi. Kuna upande ambao umekuwa ukisifia kwamba amefanya vizuri, lakini wengine wamediss kwamba show haikujaza na vitu vingine.
Tumeshawazoea. Kuna wengine wapo kwa ajili ya kutafuta followers, wengine wapate matangazo. Riziki sio mbaya kusema kile wanachojisikia kusema, kwa sababu hata sisi pia tunasema, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli tu. Baba anabaki kuwa baba, hivyo yani mtoto anabaki kuwa mtoto. Wangapi wameenda Marekani?
Wasanii wengi
Kuna msanii ameenda Marekani juzi, lakini tumeona watu 30 tu ukumbini, mpaka sponsor mwenyewe analalamika, anajuta kwani kampeleka kule. Umeelewa vizuri? Anashindwa hadi kuposti tour yake, anabaki anaposti tu nyumba za kina Jennifer Lopez. Tunaona, lakini Diamond kaposti clip yake hii jioni ya leo, watu wanaanza kuposti sound check. Diamond alichelewa kuingia ile nchi, na leo hii yani aliingia siku ambayo ameingia, na ndio siku hiyo alikuwa na show. Kwa hiyo ilikuwa wakina Dumi, wakina nani wote wamevalia nguo kwenye magari. Yaani kwamba anasema hapa lazima mgonjwa, tunaenda kwenye sound check, alafu then tunaenda hotelini kubadilisha nguo, then tuje hivyo.
wanasema ile show sio ya Diamond Platnumz, ni wameunganisha tu vipande vya show iliyotokea huko.
Babu yule alikuwa anaperform nani? Na kavaa nini? Nenda kwa yule mtu ambaye sponsor ambaye amemchukua Diamond, ndio utaona ni ya Diamond au sio ya Diamond.
Kwa nini wanachukia?
Nini?
Kwa nini wanachukia? Na ni Mtanzania mwenzetu anatuwakilisha huko.
Wa Tanzania kuchukia?
Kwa nini baadhi ya mashabiki wanachukia?
No,
Wanaona kama hajajaza ni
narudi pale pale. Diamond ni daraja. Yaani sio kwa mwanamuziki tu. Diamond kuna watangazaji wanamchukia, Diamond kuna radio stations zinamchukia, Diamond ukija kuna hawa timu nyingine zinamchukia, lakini si kwa chuki za ndani ya moyo, lakini ukiangalia ndani kwao au kwenye simu zao hawakosi hata nyimbo moja ya Diamond kusikiliza. Wanampenda, lakini wanajua kabisa nikiweka chuki kwa Diamond napata followers wengi, nikiweka chuki kwa Diamond napata matangazo mengi. Umeona, au unapata comments nyingi. Kwa hiyo imekuwa kama desturi sasa hivi, ndio maana mwenyewe kashazoea, kashajua nia gani. Kuna mtu mfano hai nakupa Mwijaku. Mwijaku alishakutana na mwanasheria wa Diamond. Alishakutana kipindi cha nyuma kidogo. Alisema yake moyoni, mimi nampenda sana Diamond. Nampenda Diamond.
Mwijaku huyu huyu
Mwijaku yupo kwa ajili ya kutafuta fame. Mwijaku anatafuta fame Instagram, anataka kualizisha tu, lakini moyoni mwake aishi bila Diamond.
shabiki wa Diamond.
Yaani mkubwa kindakindaki. Mimi ndio nakwambia, mimi nimefanya naye kazi Clouds Plus. Namjua Mwijaku, ndio asihangaiki naye.
Wanasema nyie kwa upande wenu kwa nini hamtaki watu waseme kwamba hamkujaza na ni kweli, na kati upande ule kule pia mlizungumza hayo hayo pia.
Ukweli haujifichi Bobu. Ukweli haujifichi. Tume post clip sisi. Tumezipost clip na zimeonekana, umeelewa? Ni mpya mbichi kabisa. Na wao kama wanaweza waposti za kwao, ruksa. Waposti za kwao, kwani kila mtu ana uwanja wake. Waposti za kwao tu. Mbona walishindwa kuposti? Walishindwa kuposti. Sisi tumeposti, tumejifaragua.
Lebo kubwa kijana anasumbua nasikia. Mara nasikia kajitoa, katoa EP yake, mara kaifuta.
Nani? Nani wewe?
Hanstone.
Kuhusu Hanstone sifahamu. Kwani Hanstone alikuwa anakuja msanii wa WCB?
Nimezisikia tu hizo story kwenye mitandao.
Wanasema angekuwa msanii wa WCB kashatangazwa, Diamond sasa hivi kashatoa tamko. Kwa hiyo si msanii wa WCB, na ndio maana na WCB mpaka sasa hivi wapo kimya. Kwa hiyo ana amri ya yeye kufanya chochote anajisikia. Kwa hiyo
Ndio maana amefanya kile alichokifanya.
yeye afute, asifute, ajirekodi, asijirekodi, uongozi wa WCB hajatoa tamko, basi bado si msanii wa WCB. Wasanii wa WCB wanajulikana.
Nasikia Rayvanny na Fahyma wamerudiana bana mara baada ya Paula kwenda shule.
Wewe futa hiyo ngumu. We, kishoka niko hapa narudia naje vipi sasa?
Sikia penzi limerudi, yani mapenzi shata shata.
Anayemsomesha Paula ni Rayvanny. Anayejua kula ya Paula ni Rayvanny. Achilia mama, mama na mambo yake. Rayvanny anacheza pati kama mwanamume. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuniambia itarudi huko. Paula wewe, Paula mtundu wewe.
Ni kwamba dada yetu
Paula anaruka misamba kama Bruce Lee mtoto yule. Ala.
usiwe asubiri.
Wewe. Paula kasomea wapi? Mimi na yeye hatujui. Paula anatoa na account watu wazima wenye meno 32. We.
Mpaka wanatoa ada.
Kiboko.
Unasomesha.
Sasa kumbe afanya mchezo. Unadhani kazi rahisi ile?
Sema makoti yanafanana bwana, yanafanana vipi?
Hata wewe, hata kwako mimi ninalo swaga, mimi ninalo.
Kweli bwana.
Uliovaa hilo mimi ninalo.
Hebu kalivae kesho afu upige nayo picha.
Alafu ufahamu ya kwamba Rayvanny wakati anatoka kule aliacha nguo zake. Kwa hiyo binti anapita na upepo tu. Kwa hiyo hivi anavaa tu.
Mama anavaa.
Kwa hiyo ruksa kuvaa dogo.
Lazima akumbushie.
Bi mkubwa anatamani mzee arudi. Lakini mzee ndio kasema chatney.
Imekwisha.
Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Nani anasema anataka bilioni 1.2 Menina kwa ajili ya nyie kumchafua kama team ICU. Umefurahi sana eh?
Sisi ICU hatumchafui mtu. Alafu ukiangalia vizuri ile clip ya ambayo tumeipandisha kuhusu madai yake anayosema, ni clip ambayo ipo wazi, inajielezea. Acha mahakama ifanye kazi yake. Sikasema amepeleka mahakamani. Acha mahakama ifanye kazi yake.
Iwapo mmeambiwa mtoe hiyo bilioni 1.2 mko tayari kutoa?
Kama atashinda atapewa, na kama asiposhinda atatulipa sisi.
Huo ndio mwanzo wa kutokuwa na ukaribu na Menina kabisa, kwa sababu mlikuwa mkifanya kazi pamoja, nyie ni familia pia kupitia DSTV.
Mimi nipo kazini, nafanya kile ambacho Watanzania wanapenda nifanye. So kama atashinda kesi basi hana budi kupewa, na kama hatoshinda basi hana budi kutupa sisi bilioni 2.
Anamchokonoa chokonoa sana yule mrembo ambaye alionekana Diamond Zanzibar. Yule mrembo ambaye alionekana Diamond Zanzibar ndo anamchokonoa chokonoa sana mpaka mwenyewe ameamua kusema ah, mniache. Rafiki yake wema sana.
Hata mimi rafiki yangu pia.
Acha bwana.
Hata mimi rafiki yangu.
Mwana familia yule.
Mwanafamilia kabisa. Ni kawaida tu, changamoto za mapenzi, changamoto za maisha, kwa jambo la kawaida, sio la kushangaza hivyo.
Pokea vipi Shebueti?
Akaribie, akaribie. Ndio maisha, ndio narudi kule kule. Eshebueti dada yangu, ni maisha, changamoto za maisha, hivyo apambane nazo.
Upata nafasi ya kusikiza album ya The Only One King?
Hapana, bado.
Kabisa.
Niko busy na kushuti vipindi vya ICU. Labda nikitulia.
So lipi la mashabiki zako kufahamu la kumalizia labda Juma Lokole?
Nawapenda sana, waendelee kufuatilia ICU ya DSTV hivyo yani ndio kwanza tunaukoleza moto.
Kesi zitakuwa nyingi mwaka huu.
Ndio changamoto za kazi. Yes.
Tarudi tena Mabatini.
Haina neno. Tubombo.